Nidhamu. Allah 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 Allah. Unasikia raha. Lakini leo zafa zenu kina Yahya zinamzuka, zinatupa lawama. Mkipita na zafa tu nyuma watu wanasema haina tofauti na vigoma vingine. Huyu mwanamke kichwa wazi, huyu dera kavaa kitaiti tu ndani kachanua. Ndio maana mimi naombwa sana, mpaka juzi nimeombwa, nimekataa. Najua itakuwa ndio yale yale, watu wanarusha, yani dhafa. Tutaandaa dhafa ya aina yake. Dhafa zipo zinapigwa, zinafanywa na watu wenye elimu. Tamta Bei huko wapi, sijui ndio kina Sheikh Dago Yemen wapi, tunaziona. Lakini unaona mwanamke namna gani alivyojihifadhi na anacheza anaimba kwa nidhamu zote na khushu ya Uislamu. Lakini hata hapa kwa Sheikh Mahmud wanapita na dhafa vizuri, kwa Sheikh Fundi pale dhafa vizuri, lakini kuna dhafa zingine ukiziona unasikia maumivu. Haya, mimi hiyo kwa kweli, mimi kusema ukweli, kuchukiwa kwa ukweli niko tayari, lakini siwezi kuliona baya nikanyamaza. Dhafa zingine zinatia ukakasi, zinatudhalilisha hata sio wapiga dufu, na hata wapiga dufu hizi. Maana dufu hizi ndogo hizi sawa, ukizitaja ukimwondoa Manyota kafa na Manyota ndio mie, lakini utabisha tu kwa ujeuri, mimi nakula superstar. Huo ndio ukweli. Ndio bwana vipi? Sasa hatukatazi. Allah Allah, wamejua bado ilikuwa kuna zamani. Allah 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 Allah, huku kuna fera.
Pigeni kidogo.
Taratibu, mdundo unapigwa taratibu.
Pigeni kidogo.
Mnakwenda kwa khushui. Manyota mwenyewe yumo yanaongoza. Allahu Allah Allah.
Pigeni kidogo.
Sasa leo angalia.
Pigeni kidogo.
Ha! Damu, jasho mtu linamtoka. Nywele ziko zote nje. Na kope na mashindano ya nusu, kope zimewekwa mtu kama mchanga. Toa maji. Kapania kwelikweli akanyosha mstari. Sasa hapana. Unajua Buguruni nayo, Buguruni sio hivi. Unajua zamani kulikuwa na maneno, hao sio watu wa Buguruni bwana. Nadhani mnakumbuka. Watu wa Buguruni hao. Hapana. Buguruni ni eneo salama la watu wastaarabu, wenye nidhamu, wenye heshima na akili nyingi. Ndio niliomba. Oh, tupige dhafa. Nikamwambia hapa dhafa hakuna. Nikamuuliza yule kuniomba mpigaji dhafa yeye nani? Nao wapigaji akaniambia haya yumo. Kila muda. Kamwambia dhafa hiyo haipo. Dhafa hiyo haipo. Kwa sababu hata ile dhafa tulioizoea sisi iliyokuwa inapigwa kipindi kile imekweli kuna lakini imeongezwa zaidi. Kuna vitu vikipigwa kwa mwanamke mwenyewe humlaumu kucheza hivyo. Maana ile dhafa sasa inahama. Inahama, inamhamisha yule mwanamama, inamhamisha brother Memi naye akafanya vitu vingine. Hata mkipita watu wanasema mnatudhalilisha, mnautukanisha, sio sisi, mnautukanisha Uislamu. Umesikia leo mashehe hapo au umesikia?
Amefariki, watu wanashangilia. Unajua kwa nini? Alikuwa anazipambania sana hizi dufu Sheikh Muhammad Idi. Sheikh Muhammad Idi kapambania sana maulidi. Sheikh Muhammad Idi kafa, anaitwa mzushi kwa kutetea mambo haya ambao wanaita bid'a. Sasa watu wamepambana mpaka wanachukiwa na Waislamu wenzao, alafu unatokea wewe Muislamu unacheza mcheza ovyo. Hapana, lazima tuyaheshimu haya. Au
Sina hali wala mali, ningelizuru Madina sadulima Allah. Aljannatu wa naimuha sadulima Allah. Madina mji mzuri wenye nuru na heshima, sadulima Allah.
Nyamazeni kidogo, hebu nyamazeni kidogo. Kina mama anayewatuliwa msimame sasa, ndio mcheze idafa hapo mlipo bila hekaheka. Fuateni nidhamu ya Mungu.
Sheikh Nyota ndio hii, sio majungu. Zafa tulioachiwa na kina Maalim Nyota wenyewe waasisi wa Manuati ndio ilikuwa hii hapa. Tena sasa hivi kimezuka fashion nyingi. Kwa niwaombe turudi kina Yahya, turudi kwenye mstari. Nimesikia namna gani mzee Salaga na Bwana Omar wa Kibaza na Maombi na Abdullah walikuwa wanafanya ile combination pale, unasikia tamu, yaani mimi nilikuwa natamani kupaa. Mimi siwezi kucheza kilima kwa automatically unacheza na Malichemba akanaigiza vitu vile mpaka moja. Sasa turudi kwenye mstari. Zafa tutaandaa shughuli yetu, tutapiga Buguruni Kariakoo.